بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابته الكرام أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala, leo katika darasa yetu ya tafsiri, tafsiru al-Quran al-Karim na tarjama yake, tutaanza sura nyingine mpya baada ya kuwa tumemaliza Suratul Anfal. Leo tutaanza Suratul Tauba au Suratu Baraa. Sura hii ni ndefu kidogo ukilinganisha na sura iliyotangulia hapo nyuma. Suratu Al-Anfal tumeisoma ikiwa na aya 75, lakini sura hii ina aya 129. Suratu Tauba. Kwa hiyo kwa siku zilizobakia tukisema twende tuimalize hii, itabidi tukimbie sana bila maelezo, tarjama tu tunakwenda bila maelezo. Kitu tukisema tuisome kama tulivyoisoma iliyopita, basi tutaishia hapo katikati. Sijui mfurahishwa na njia ipi katika hizo mbili, nitasema katika alhasil. Sura hii ni katika sura za Madina, ni madania kwa maana imeshuka Madina kama Suratul Anfal. Na wanazuoni wako walionakili ijma', al-ijma', maafikiano ya wanazuoni kwamba sura hii ni madania. Na miongoni mwa walionakili al-ijma' ni al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, anathibitisha kwamba hiyo ni ijma'i ya wanawachuoni kwa Suratu Tauba ni madaniya. Pia na al-Imam al-Fairuz Abadi na al-Biqai na al-Qasimi na Muhammad Rashid Ridha. Al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake, tafsiri al-Qurtubi maarufu, na al-Imam al-Fairuz Abadi katika Basairu Dhawi Tamyiz amelifafanua hilo, na al-Imam al-Biqai katika Masa'id an-Nadhar, na al-Qasimi katika tafsiri yake Tafsiru al-Qasimi maarufu. Muhammad Rashid Ridha ana tafsiri inaitwa Al-Manar, Tafsiru al-Manar ya Muhammad Rashid Ridha. Kwa hiyo sura hii ni madaniya.
Kwa ijma'i ya wanawachuoni. Na jina lake inaitwa suratu At-Tauba, pia inaitwa suratu Baraa, pia inaitwa suratu Al-Fadhiha, suratu Al-Fadhiha liannaha fadahat amra al-mushrikin kama tutakavyoona, wa amra al-munafiqin, fadahat amra al-munafiqin. Na miongoni mwa mumayizati wa sura hii, katika mambo maalumu ambayo inapambanuka sura hii na sura zote, ni kuwa sura hii haianzwi na bismillah, haianzwi na bismillah kwa ijma'i ya wanawazuoni, hakuna khilafu. Kisomo yanzo tu bara'atun min Allah wa rasulih bas. Siku moja Sa'id bin Jubair alimuuliza Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, unasemaje kuhusu suratu Tauba? Qalat at-taubatu al-fadhiha. Suratu at-Tauba ni suratu al-fadhiha. Kwa katika majina yake itwa al-fadhiha. Al-Bara' ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu yeye ameita kwa jina la surat Baraa, asema akhiru suratin nazalat suratu Baraa, sura ya mwisho kabisa kushuka ni surat Baraa. Sura ya mwisho iliyoshuka ni surat Baraa. Hadithi ikaipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao. Miongoni mwa mambo muhimu au malengo muhimu na makusudio muhimu ya kuteremshwa sura hii, ukiisoma kwa ujumla, yani ukatafuta malengo yake, utaona kuna mambo kama matatu hivi makubwa sura hii imeyalenga. Jambo la kwanza ni rasmu alminhaj alladhi yajibu an yaslukahu almu'minuna fi alaqatihim ma'a almushrikin wa ma'a ahli alkitab wa ma'a almunafiqin. Sura imekuja kuwachorea na kuwekea msingi waumini juu ya mfumo na njia ya mahusiano yao wao waumini pamoja na washirikina, pamoja na wanafiki, pamoja na ahlul kitab. Wataishi vipi wao Waislamu waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na malaika na vitabu na mitume na siku ya mwisho na qadar? Wao ni waumini na wao ni wameshikamana na sheria ya Allah kushika Uislamu. Sasa wataishi vipi na wasiokuwa Waislamu miongoni mwa wapagani na washirikina wenye kuabudu mizimu? Wataishi vipi na Mayahudi na Manasara? Wataishi vipi na wanafiki? Mafungamano yao yatakwenda katika sura ipi? Sura hii katika mambo muhimu kabisa iliyoyazungumzia ni jambo hilo, na hili ni jambo ambalo anapaswa Muislamu kulijua, kwa sababu yeye anaishi Muislamu na jamii, na huenda akaishi na jamii tofauti tofauti. Pengine mtu akaishi katika mahali ambapo ni Waislamu kwa 100% na nchi ni nchi ya Kiislamu kiuongozi na kila kitu, sheria na kila kitu, lakini nchi hiyo inawezekana ikapakana au ikawa ina mafungamano na mahusiano na nchi isiyokuwa ya Kiislamu. Kuna alaqat zimewekwa. Kwa hiyo sura hii imekuja kuchora alminhaj walladhi yajibu an yaslukahu almu'minun fi alaqatihim ma'a almushrikin wa ma'a ahli alkitab wa ma'a almunafiqin. Lakini pia anawezekana mtu akaishi katika mahali ambapo nchi anayoishi si ya Kiislamu, Waislamu wamechanganyikana na wasiokuwa Waislamu, wanaishi na washirikina, mapagani, Mahindu Na wengineo mathalan, au wenye kuabudu mizimu, wengine wathaniyun, au anaweza kuwa Muislamu anaishi mahali pana mchanganyiko baina ya Waislamu, Mayahudi, Wakristo, au Waislamu na Wakristo, Waislamu na watu wa dini nyinginezo. Mafungamano yake na wao yatakuwaje? Hili ni jambo muhimu Muislamu anatakiwa alijue ili asije akayakoroga mambo akaharibu. Sasa sura hii imefundisha, hata kama si kwa tafsili ya kila kitu kilichowekwa, lakini ile misingi yake imewekwa katika sura hii. Wanawazuoni wametabahari sasa katika kufanya istimbati katika suwari hizo au katika aya hizo, wakayachomoa masaili pale wakafafanua. Kwa ufupi, sura hii ni msingi muhimu sana katika jambo hilo. Lakini pia lengo la sura hii imekuja ni kufanya kashfu alghitai anil munafiqina wa asnafihim wa awsafihim wa fadhu afa'ilihim fil mujtama'i almuslim. Sura hii imekuja kufunua pazia la wanafiki, ndio maana ikaitwa al-fadhiha. Imekuja kuwafedhehi na kuwaweka wazi na kuwakashifu. Kukashifu maana kuweka wazi, kulifunua jambo. Kwa hiyo kuna kashfu al-ghita anil munafiqin, kuna kufunuliwa lile pazia la wanafiki kwa kuzitaja zile aina zao, kwa sababu wanafiki katika asnaf pia, hawako aina moja, na sifa zao, na kufedhehesha vitendo vyao ndani ya mujtama wa Kiislamu. Pia sura hii katika jambo lingine kubwa iliyolifanya ni kubainisha na kuziweka wazi hukumu nyingi za kisheria na kutoa miongozo ambayo nchi au serikali ya Kiislamu changa inahitajia miongozo hiyo ili ikue serikali hiyo au dola hiyo ipande ielekee juu zaidi. Kuna bayanu kathirin min al-ahkam wal-irshadat allati tahtaju ilaiha ad-dawlatu an-nashi'a. Kuna ubainifu wa hukumu nyingi za Kiislamu na miongozo ambayo inahitajika nchi ya Kiislamu yenye kuanza sasa, nchi changa inahitaji miongozo hiyo kabla ya kusimama kufika kwenye kima na kilele chake, basi ifuate taratibu hizo ili iweze kustawi zaidi na zaidi. Hayo ndiyo malengo makuu ukiyatazama yaliyobebwa au iliyoelekeza sura hii. Sura imeelekeza katika mambo hayo. Sasa ndani yake kuna maudhui tofauti tofauti. Mkipenda tuende katika utaratibu huu, basi tutakwenda hivyo, lakini tujue kwamba sura haitaishi. Tukiona kwamba haya hayana umuhimu sana, twende kwenye tarjama, taachana nayo, twende kwenye tarjama. ايش رايك? Na kidogo kidogo, haba haba. Haya, Sheikh Abul Ali asema twende kidogo kidogo. Twende kidogo kidogo hivyo hivyo. Miongoni mwa maudhui muhimu sana zilizoguswa na sura hii, maana pale ilikuwa tunazungumzia malengo na makusudio ambayo sura hii imelenga. Sasa kuna maudhui zimegusiwa huko, hazipungui maudhui 16, 15, 16 hivi. Nitazitaja baadhi, nyingine tutaziona huko mbele wenyewe tutakaposoma. Jambo la kwanza katika maudhui iliyozungumzwa, kwanza ni tangazo la kuvunjwa mkataba na washirikina. Waislamu waliishi kwa amani na kwa mikataba na washirikina, lakini kutokana na khiana zao na kukosa uaminifu, likatolewa tangazo maalum la kuikataa na kuivunja mikataba hiyo ya amani na kuamrishwa, kwa sababu Uislamu ni dini imekuja kwa amani kabisa, inawataka watu waishi kwa amani.
Lakini kuna watu wanachokochoko dhidi ya Uislamu, wanafanya njama, wanafanya kampeni, wanafanya mambo mbalimbali za kuwachokoza chokoza Waislamu na kutaka kuvunja amani ya Waislamu, kutaka kuiharibu dini yao. Kwa hiyo kwa kuwa Uislamu ni mfumo uliokamilika, unakubali amani, na ndio jambo la msingi, jambo la kwanza kabisa. Lakini sasa ikiwa kuna hujuma dhidi yao, wataishi vipi na wenye kuwa hujumu? Kwa hiyo miongoni mwa utaratibu uliowekwa ni huo, ni kuvunja mkataba wa amani na hawa wenye kufanya hujuma dhidi ya Uislamu, ukavunjwa mkataba ule. Kwa hiyo sura hii imekuja kutoa tangazo hili. Katika maudhui za sura hii ni tangazo la kuvunja mkataba wa amani na washirikina na kutangaza vita dhidi yao na kuzitupilia mbali ahadi zao zote na mikataba yote, na kuzuiliwa washirikina wasiingie katika Almasjidul Haram. Na tangu tangazo hili lilipotoka mwaka huo wa 9 huo ilipokwenda kusomwa tangazo hili, mpaka leo washirikina wamekuwa ni mamnuu kuingia katika Almasjid al-Haram, marufuku kuingia Makka, sawa, na kukatazwa watu kuwafanya marafiki, hata kama watakuwa ni ndugu wa karibu kabisa, hata kama ni watu wa familia, walau kanu dhawi qurba. Sura hii imezungumzia maudhui hiyo. Pia sura hii imekuja kuzungumzia na kutoa ishara juu ya tukio la vita vya Hunain na kuonyesha kwamba kuna somo ndani yake na mafunzo muhimu ya kuwalea Waislamu juu ya ukweli wa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna malezi mazuri kabisa kupitia tukio la vita vya Hunain. Vita vya Hunain ilikuwa mwaka wangapi? Mwaka wa 9, amu Autas, amu Fath Makkah. Sawa? Kwa hiyo kuna ishara imetolewa na imegusiwa na yani katika maudhui ya sura hii. Kadhalika pia imekuja kuzungumzia suala la kulipwa kodi kwa makafiri wa ahlul kitab au Waarabu watakaotaka kuishi kwa amani katika nchi ya Kiislamu ndani ya mwamvuli wa Uislamu, basi wasiishi bure, lazima walipe kodi, aljizia. Maudhui hiyo pia imeelezwa. Pia sura hii katika maudhui ilizozieleza ni kueleza utukufu na hishma ya miezi mitakatifu minne, kwamba miezi hii ni miezi mitakatifu yafaa iheshimiwe. Na kadhalika sheria imekuja kuudhibiti, yani sura hii imekuja kudhibiti mwaka wa Kiislamu na kutochezewa chezewa kama ilivyokuwa ada ya washirikina wakiichezea miaka na kubadilisha majina ya miezi. Uislamu ukalidhibiti. Hapana, mwaka ndio hivi, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Ikatoa muongozo kuhusu mwaka, mwaka usiguswe, uachwe vile vile, ni miezi 12. Hii ishaandikwa tangu kwenye Lauhil Mahfudh. Pia sura hii katika maudhui muhimu iliyogusia ni kuhimiza sana sana na kutilia mkazo. Hata kama sura nyingine zimezungumza, lakini sura hii imehimiza sana juu ya suala la watu kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mali zao na nafsi zao. Na hili ni jambo muhimu sana. Dini haitakwenda mbele kama watu hawataipigania kwa mali na nafsi. Na kila wakati na kila zama una aina yake ya kuipigania dini. Kila hali na kila kipindi kina aina yake ya kuipigania dini. Sasa zimekuja aya kuhimiza watu kuipigania dini kwa mali na nafsi. Aljihadu fi sabilillah. Wakati mwingine inaweza kuwa jihad fi sabilillah ni watu watakiwa watoe mali na wafanye nashri ya ilmu, ilmu ienezwe, ni katika jihad fi sabilillah.
Yategemea na hali na mazingira. Na wakati mwingine serikali ya Kiislamu itaandaa vita, kwa hiyo watakiwa watu wake wajiandae kwa hilo pia, waandaliwe ni serikali. Nadhani tunaelewana. Kwa hiyo jambo hili limezungumzwa sana katika sura hii, na watu waache kubweteka kwenye mambo ya kilimwengu wakashughulishwa na dunia yao. Wa adamu rukuni ila dunya wa zinatiha, na watu kutokubweteka kwenye dunia na mapambo ya kidunia. Mtu ushapata nyumba yako na gari lako, basi una kazi, una shughuli yako, au una kampuni zako, wafanya miradi yako, basi wewe hushughulishwi na jambo la dini. Ukikaa kazi yako kulaumu, wajua Waislamu bwana, sisi tumekuwa tuko nyuma. Wewe kazi yako ni kukosoa tu, huna lolote unalofanya, uangalie shughuli zako. Nguvu kubwa wewe waelekeza kwenye dunia yako kuliko katika mambo ya dini, fikra zako na wakati wako na kila kitu chako. Sasa sura hii imekuja kuwatengeneza watu wa aina hiyo. Kadhalika sura hii imeugusia katika maudhui muhimu, imeelezea namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomnusuru mtume wake dhidi ya njama mbovu na ovu za makafiri za kutaka kumuua wakati wa zoezi la kuhama mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Makka kwenda Madina, akiwa yeye na sahibi yake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Maudhui hii pia imetajwa takriban maudhui ya sita. Maudhui ya saba, sura imekuja kuelezea kinaga ubaga sifa za wanafiki na njama zao na vitimbi vyao na udhia wao walikuwa wakiufanya dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kauli na kwa vitendo, na viapo vyao vya uongo na tabia yao ya kuamrisha mambo maovu na kukataza mambo mema na uongo wao katika ahadi na namna wanavyocheza shere na kuwadharau watu wanyonge katika waumini. Maudhui hii imepewa nafasi pana sana kwenye sura hii, jambo la wanafiki na kutajwa sifa zao na ule udhia wao walikuwa wakifanya vitimbi vyao, viapo vyao vya uongo, tabia yao ya kuamrisha mambo maovu na kukataza mambo mema, kusema uongo katika ahadi, uonevu wanaofanya na dharau dhidi ya watu wanyonge wasiokuwa na uwezo na mambo mfano wa hayo. Na hizi ni tabia baadhi ya watu wanazo, hata kama si rahisi kuwaita wanafiki moja kwa moja, kiwa na tabia za kinafiki. Kwa zimetajwa ili tuzijue, tuziepuke. Kadhalika sura imetaja maudhui ya mabedui na watu wanaoishi huko majangwani na maporini, namna walivyokuwa na tabia za ususuavu. Zimetajwa ili watu wajiepushe na tabia hizo. Kuna watu wana tabia ususuavu, kwa hiyo kuishi nao kunakuwa ni tabu na kuna dhiki ndani yake. Hilo limetajwa na kuwasifia baadhi yao pamoja na ushamba wao na kukaa kwao mashambani, lakini wanatamasaki na dini ya haki. Pia sura imekuja kutaja jambo la watu wema wale waliotangulia wa mwanzo katika Muhajirina na Ansar, na fadhila zao kubwa walizokuwa nazo ndani ya Uislamu, na fadhila za wale wenye kufuata mwenendo wao na njia yao, na kutajwa pia vile vile kukubaliwa tauba ya wenye kutubu. Maudhui nyingine ya 10 ambayo imetajwa katika sura hii ni suala la kujengwa msikiti mwovu mbaya unaitwa Masjidu Dhirar, ambao ulijengwa kwa malengo mabaya, ulijengwa kwa malengo ya kuuvunja Uislamu kwa kutokana na vitimbi vya wanafiki dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa kwanza, akakatazwa asiswali katika msikiti huo, lakini pia akaamrishwa akauvunje msikiti huo.
Pia pametajwa suala la kujengwa msikiti wa Quba, msikiti ulioko Madina, limetajwa jambo lake na kusifiwa msikiti huo. Pia limetajwa suala la Allah subhanahu wa ta'ala la wale waja wake wema walipokula kiapo cha utiifu kwake kwa kuziuza nafsi zao na mali zao kwa ajili ya kuitafuta janna. Pia katika maudhui zilizotajwa kwenye sura hii ni kukatazwa Waislamu kuwaombea maghfira washirikina, hata kama ikiwa ni ndugu wa karibu, lakini maadamu mtu amekufa katika kufuru haifai kumwombea maghfira, kwamba Allah amrehemu huko aliko, Allah amsamehe makosa yake. Mtu amekufa mushrik, si Muislamu. Amekufa mtu tariku sala, lam yasjud lillahi ta'ala sajdatan fi hayatihi, hajawahi kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala hata sijida moja katika uhai wake. Haifai kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kwa imekuja kukataza mtu amekufa mushrik, haifai kumwombea maghfira. Kadhalika imetaja suala la wale watu ambao walitegea na hawakwenda vitani pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam huko Tabuk, yani suala la Ka'b ibn Malik na wenzake, na namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyowakubalia toba yao. Jambo la 15, maudhui ya 15 iliyotajwa hapa ni sura imekuja kuhimiza watu kutoka kwa ajili ya kutafuta ilmu na kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kusoma tu na kutafuta ilmu tu, bali na kuifikisha ilmu kwa wenye kustahiki, hasa huko mtu atakaporudi, kama ni kwa jamaa zake, kwao au mahali atakapokwenda kuishi. Sura hii imelizungumzia jambo hilo kutokana na umuhimu wake. Ustawi wa Uislamu uko katika ilmu. Bila ya ilmu Uislamu utakufa, na ilmu hupatikana kwa kusomwa, na ukishasoma faida yake yatakiwa uisomeshe na uifikishe kwa watu. Kwa hiyo katika mambo muhimu kabisa ya kuutia nguvu Uislamu na kuipa nguvu daula ya Kiislamu ni kuithamini elimu ya dini kwa watu kutoka kwa ajili ya kutafuta ilmu, kisha kurudi kwao au kurudi katika maeneo yao kwa ajili ya kufikisha elimu hiyo. 15 hizo. Lakini faida nyingine au maudhui nyingine ambayo imegusiwa na sura hii ambayo ni maudhui ya 16 kama nilivyosema, ni Allah subhanahu wa ta'ala kusimbulia na kuelezea neema zake kubwa alizowaneemesha waumini. Katika neema alizowaneemesha waumini wa umma huu ni kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye Allah amemuumba akiwa ana sifa au anatokana na sisi, mwenye sifa za ubinadamu kama sisi, mtume mwenye tabia njema, mwenye huruma na mengi mazuri ambayo twayajua kuhusu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sura hii imekuja kueleza neema hiyo, al-imtinanu ala almuslimin bi an arsala Allahu lahum rasulan au an arsala Allahu fihim rasulan minhum. Pengine ukidadavua zaidi na ukapambanua zaidi unaweza kupata maudhui zaidi ya hizi tulizozitaja, na pengine ukizifinya hizi ukapata chini ya hapo, lakini kwa ujumla haya ndiyo mambo ambayo yamezungumzwa na sura hii adhima, Suratu Tauba, Suratu Baraa, Suratu Al-Fadhiha. Kwa hiyo tutaishi nayo insha Allah ndani ya kipindi hiki cha siku zilizobakia katika mwezi huu wa Ramadhani.